Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Baraka, kipindi cha Saa ya Ushindi, nikukaribishe tena katika siku ya leo tunapotafakari ujumbe wa neno la Mungu pamoja na maombi. Ni siku ya baraka ambayo Bwana hatakupungukia wewe mtazamaji popote pale ulipo. Naomba nikukaribishe sasa tunapokwenda kuanza kipindi chetu katika siku ya leo, ili neema ya Mungu iambatane pamoja nawe katika yale yote unaoyataka uyaone yakitokea katika maisha yako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa baraka zako. Asante kwa neema hii ya pekee ambayo umetupa katika siku ya leo. Kipindi cha leo iki Bwana ulichotupa kikawe cha baraka, kikaguse maisha ya watu. Kila anayetamani kupokea akapokee katika jina la Yesu Kristo, na mkono wako usiondoke katika siku ya leo kwenye maisha ya mtazamaji wangu popote alipo. Anayetaka muujiza wa kazi apate kazi, anayetaka muujiza wa ndoa apate ndoa, anayetaka muujiza wa watoto apate watoto, anayetaka muujiza wa uponyaji apate uponyaji. Siku ya leo kila aliyejiunganisha mahali popote, Bwana mkono wako usimpungukie katika jina la Yesu. Ninaachilia sasa uwepo wako ukatuambatanishe mimi na mtazamaji wangu popote alipo katika nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Mungu nakushukuru kwa sababu hii ni saa ya ushindi na utatufanya sote tunaofuatilia kipindi hiki kuwa washindi katika jina la Yesu. Amen. Pendwa mtazamaji wangu, hii ni saa ya ushindi. Kumbuka, Mungu amenituma nikuletea ujumbe wa neno la Mungu pamoja na maombi. Ni yeye aliyekusudia kuyaponya maisha yako, ni yeye aliyekusudia kuyabadilisha kabisa maisha yako, na historia yako baada ya kipindi hiki itabadilika katika jina la Yesu. Usiogope mpendwa mtazamaji wangu, mwamini Mungu aliyenituma kupitia kipindi cha Saa ya Ushindi. Kuna watu wengi wanashuhuda jinsi ambavyo Mungu amegusa maisha yao, jinsi ambavyo Mungu amewatendea. Leo wewe unayenitazama katika jina la Yesu, mkono wa Mungu utagusa maisha yako, mkono wa Mungu utagusa familia yako, mkono wa Mungu utagusa ndoa yako, mkono wa Mungu utagusa kila unachokitaka leo kiguswe, kitagusa na utapokea muujiza wako. Unayetaka kazi, amini Mungu amenituma nikuhudumie, na kwa jina la Yesu utapata kazi. Unayetaka mtoto, amini Mungu amenituma siku ya leo nikuhudumie ili wewe upate kupokea mtoto kwa uweza wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa nataka nikakushirikishe ujumbe ambao Bwana amenipa katika juma hili, ujumbe ambao Mungu amenipa katika juma hili. Juma hili tutaangalia ujumbe unaosema ghadhabu ya Mungu imewaka. Ghadhabu ya Mungu imewaka. Pendwa mtazamaji wangu, nataka nikuhakikishie, tangu nilipoanza kipindi hiki mpaka leo, nataka nikuhakikishie watu wameguswa kwa kiwango kikubwa mno. Watu wameguswa, watu wamemwona Mungu. Na leo Mungu amenituma nikwambie ghadhabu yake imewaka juu ya maadui zako wewe unanitazama. Ghadhabu ya Mungu imewaka juu ya wale wote wanaosababisha mabaya juu ya maisha yako. Ghadhabu ya Mungu imewaka juu ya wale wote walio kinyume na mafanikio yako, walio kinyume na kazi yako, walio kinyume na ndoa yako, walio kinyume na elimu yako, walio kinyume na uzao wako, walio kinyume na kila unachokifanya. Mpendwa mtazamaji wangu, ghadhabu ya Mungu imewaka. Ni Mungu amenituma nizungumze maneno haya. Ni Mungu amenituma. Na leo wewe utakuwa ni shahidi utakayethibitisha kwamba ghadhabu ya Mungu ni kweli imewaka. Kwa sababu baada ya kipindi hiki nimeona maajabu yakitokea. Nimeona shuhuda, nimeona maadui zangu wakija kuniomba msamaha, nimeona watu wakipigwa mbele yangu, nimeona changamoto zimeondoshwa, nimeona kilichokuwa kikinizuia kuona mkono wa Mungu sasa kimeondolewa mbele yangu, vikwazo vimeondoka, nimeanza kuona wepesi katika njia zangu. Pendwa mtazamaji, mwamini Mungu aliyenituma katika siku ya leo. Amenituma ili akuhudumie wewe unayenitazama popote ulipo. Mkono wa Mungu katika siku ya leo utayagusa maisha yako na utamtukuza Mungu kwa kadri ambavyo umekuwa ukimtazamia. Tazama, ngoja tukaangalia ujumbe wa neno la Mungu ambao Mungu ametupa. Kama nilivyokushirikisha kwamba leo tumekuja kuangalia ujumbe unaosema ghadhabu ya Mungu imewaka. Kuna mambo machache nataka nikuonyeshe. Jambo la kwanza, maadui zako watakufanyia mema badala ya mabaya. Pendwa, nimekuja kukwambia ujumbe unaosema ghadhabu ya Mungu imewaka juu ya maadui zako ili wakufanyie mema badala ya mabaya. Maadui zako watakufanyia mema badala ya mabaya. Unataka kujua kwa nini? Angalia neno kutoka kitabu cha Esta mlango ule wa 6 mstari wa 3. Neno linasema katika kitabu cha Esta, mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaa gani Mordekai aliyofanyiwa kwa ajili ya hayo?
Watumwa wa mfalme waliomhudumia wakamwambia, hakuna alichofanyiziwa. Hakuna alichofanyiziwa. Hili ni swali ambalo Mfalme Asuero anawauliza watendakazi wake, anawauliza ni jambo gani jema ambalo Mordekai amefanyiwa kwa hili alilolifanya katika maisha ya mfalme. Wafanyakazi walio chini ya mfalme wakamwambia mfalme hakuna alichofanyiwa Mordekai. Mfalme akasema, ni nani aliyoko hapo nje? Angalia pendwa mtazamaji, mfalme akauliza ni nani aliyeko hapo nje? Mstari ule wa 7 unasema, basi Haman akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Hamani alikuwa anasababisha mabaya katika maisha ya Mordekai, lakini baadaye Mordekai alipokuwa anatakiwa kufanyiwa mema na mfalme, Hamani hakujua aliyekusudiwa kufanyia hayo mema ni mtu wa namna gani. Mordekai anakusudiwa mema, kufanyiwa mema na mfalme, lakini adui yake mkubwa Hamani alikuwa ajui. Angalia mstari wa 7 unasema, basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani. Huyu ni Hamani anajibu mfalme. Mtu gani? Mtu ambaye mfalme apenda kumheshimu afanywe mambo ya aina gani? Hamani anaanza kusema kwamba apewe mavazi ya kifalme, lakini aletewe farasi wa kifalme mwenye taji la kifalme. Huyu ni Hamani, kumbuka, mtu ambaye alikuwa anataka kumfanyia mabaya Mordekai, lakini hakujua ndani ya moyo wa mfalme kuna jambo la aina gani. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, na nitazama pahali popote, inawezekana maadui zako wamekusudia mabaya, lakini hawajui mipango ya Mungu juu ya maisha yako, hawajui mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, na kwa sababu mapenzi ya Mungu ni makubwa kuliko mipango yao, nataka nikwambie wao wanaokuwazia mabaya watakufanyia mema. Hamani hakujua yule ambaye Mungu amekusudia kumfanyia mema ni yupi kati ya yeye Hamani na Mordekai. Hamani hakujua mawazo ya mfalme Asuero. Asuero anasema, je, amefanyiwa kitu gani huyu Mordekai kwa yale aliyoyafanya katika maisha yangu? Akauliza, ni nani aliyoko hapo? Hamani akainuka akasema, mimi nipo mfalme. Je, afanyiweje yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Akafikiri ni yeye, akaanza kuyatamka mambo makubwa, akaanza kuyatamka mambo mazuri, akaanza kuyatamka mambo mema, lakini kumbe anayetamka hayo akafanyiwe mtu anaitwa Mordekai. Pendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukwambia ghadhabu ya Mungu imewaka juu ya maadui zako. Jambo la kwanza, maadui zako watakufanyia mema badala ya mabaya. Hamani akajikuta anaandaa mambo makubwa kwa ajili ya Mordekai. Hakujua anayemwandalia, hakujua anayetamka hayo anamtamkia nani yampate. Yeye alikuwa anafikiri Mordekai atakutana na mabaya, kumbe anawaza mazuri yatakayompata Mordekai. Pendwa mtazamaji, nimekuja kukwambia ghadhabu ya Mungu imewaka, maadui zako watakufanyia mema badala ya mabaya. Hamani alikuwa ni adui mkubwa katika maisha ya Mordekai. Alikusudia mauti kwa Mordekai, alikusudia mabaya kwa Mordekai, lakini ghafla akajikuta anaandaa mambo mazuri yampate Mordekai. Pendwa mtazamaji wangu, popote ulipo, nimekuja kukwambia Mungu amegeuka na kukusaidia ili maadui zako apate kuangamiza katika jina la Yesu. Na ndio maana nimekuja kukwambia ghadhabu ya Mungu imewaka. Maadui zako watakufanyia mema badala ya mabaya. Wale waliokusudia mabaya kupate mwaka 2024 watajikuta wanaandaa mazuri ya kupate. Wale waliokusudia ubovu kupate katika mwaka 2024 watashangaa wanakuletea mema katika maisha yako. Waliokusudia wewe ukutane na changamoto zitakazo kuumiza moyo watashangaa unakutana na mambo atakao kufurahisha ndani ya maisha yako. Pendwa mtazamaji, ghadhabu ya Mungu imewaka. Mfalme Asuero alipokumbuka na kutafakari, akakumbuka kuna mtu amefanya mambo mazuri katika maisha yangu. Kuna mtu amenitendea mambo ambayo siwezi kuyasahau, na huyo mtu si mwingine ni Mordekai. Je, afanyiweje mtu kama huyu? Mfalme Asuero anataka kujua. Mfalme Asuero anataka kujua Aina gani ya jambo ambalo Mordekai amefanyiwa kwa kuweza kuyaepusha maisha yake na mauti iliyokuwa imekusudiwa. Lakini watendaji waliokuwepo chini ya mfalme Asuero wakamwambia mfalme hakuna alichofanyiwa. Ndipo mfalme akaulizwa, ni nani aliyoko hapo? Hamani anakuja anasema avishwe mavazi ya kifalme. Kumbe anayesema avishwe mavazi ya kifalme ni yule ambaye alikuwa amepanga kufa kwake. Anasema pewe farasi wa kifalme. Kule ambaye anasema pewe farasi ya kifalme ni yule ambaye alikuwa amekusudia afe. Pendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukwambia siku ya leo Mungu amegeuka ili akupate kukusaidia. Maadui zako wataanza kukufanyia mema badala ya mabaya. Waliokusudia mauti ije kwako watakusudia uhai uje kwako. Waliokusudia mabaya yakupate watajikuta wanakusudia mema yakupate. Waliokusudia ufukuzwe kazi watajikuta wanakupandisha cheo. Waliokusudia uondolewe katika nafasi yako watajikuta wanakuongezea mshahara. Waliokusudia mabaya yakupate ndio hao watakaosababisha mema yakufuate. Pendwa mtazamaji wangu, ghadhabu ya Mungu imewaka juu ya maadui zako. Imewaka juu ya maadui zako. Leo utashangaa waliopanga mabaya wataanza kupanga mema juu ya maisha yako. Leo waliokupangia mauti wataanza kukupangia mazuri ya kupate katika maisha yako. Mpendwa mtazamaji wangu, hii ni saa ya ushindi. Lazima ushinde dhidi ya vita ya maadui zako. Lazima ushinde dhidi ya changamoto iliyoinuliwa mbele yako. Lazima ushinde dhidi ya kila uharibifu uliokusudia kupate katika mwaka 2024. Leo utashinda kwa jina la Yesu. Jambo la pili, hukumu walizoziandaa kwako zinawageukia wao. Hukumu walizoziandaa kwako zinawageukia wao. Kumbuka jumbe ambao Bwana amenituma katika siku ya leo nikuletee wewe unanitazama popote ulipo. Unasema ghadhabu ya Mungu imewaka juu ya maadui zake. Neno ambalo tunaenda kusoma katika kitabu cha fungua kitabu cha Esther mlango wa 7 mstari wa 10. Esther 7 mstari wa 10. Neno linasema, basi wakamtundika Haman juu ya mti aliyomwekea tayari Mordekai. Ghadhabu ya mfalme ikatulia. Ghadhabu ya mfalme ikatulia mara baada ya Haman kutundikwa juu ya mti aliyomwekea tayari Mordekai. Angalia, Haman alikuwa amekusudia mabaya yampate huyu mtu anaitwa Mordekai, na aliandaa mti mrefu wenye mita 50 ili kumtundika Mordekai. Lakini Biblia inasema ghadhabu ya Mungu ilipowaka ikaamsha hasira ya mfalme. Ilipoamsha hasira ya mfalme, mfalme akakasirika na kumchukia kiasi ambapo haikuwahi kutokea. Alimchukia Hamani kiasi ambacho hakikuwahi kutokea, na akajikuta na ghadhabu juu ya Hamani, hakutaka hata kumwangalia. Ndipo wakamchukua Hamani wakamtundika juu ya mti aliyouandaa yeye mwenyewe. Biblia inasema ndipo mfalme ghadhabu yake ikatulia. Na nataka nikwambie mpendwa mtazamaji, ghadhabu ya Mungu haitatulia mpaka maadui zako wapate mabaya waliokukusudia wewe yakupate. Wakutane na changamoto walizokusudia zikupate wewe. Wakutane na shida walizokusudia zikupate wewe. Wakutane na magonjwa waliokusudia kupate wewe. Ghadhabu ya Mungu haitatulia kama ambavyo ghadhabu ya mfalme haikutulia kwa habari ya wale wote waliokusudia mabaya kwa Mordekai. Pendwa mtazamaji, hii ni saa ya ushindi. Lazima ushinde katika jina la Yesu. Ghadhabu ya Mungu haitatulia juu ya wale waliokusudia wakufukuzishe kazi. Ghadhabu ya Mungu haitatulia juu ya wale wanaokusudia mabaya ya kupate. Ghadhabu ya Mungu haitatulia juu ya wale wanaokuendea kwa waganga ili kutoa kafara wewe ukutane na mabaya. Ghadhabu ya Mungu haitakutulia juu ya wale wanaopanga kuharibu ndoa yako. Ghadhabu ya Mungu haitatulia juu ya wale wanaopanga kuharibu uzao wako. Na ghadhabu ya Mungu haitatulia juu ya wale waliofunga tumbo lako la uzao. Wewe mama unanitazama, umekuwa ukipoteza watoto kila mwaka, umekuwa ukipoteza watoto kila kipindi, umekuwa ukibeba mimba, lakini ghafla watoto wako wanapotea kwa sababu kuna mkono wa mwanadamu unasababisha mabaya kwenye eneo la uzazi. Ghadhabu ya Mungu haitatulia juu ya mtu huyo. Ghadhabu ya Mungu haitatulia juu ya huyo anayeharibu biashara yako. Umekuwa ukihangaika na biashara yako, umeweka mtaji, mambo hayaendi. Umekuwa ukisimama na kumsihi Mungu afungue milango, lakini kwa sababu kuna mkono wa mwanadamu unaharibu biashara yako, mambo yamekuwa hayaendi sawa sawa. Leo Mungu amesikia kilio chako. Leo Mungu ameona machozi yako. Ghadhabu yake haitatulia juu ya huyo aliyeinua mkono wake juu ya biashara yako, juu ya huyo aliyeinua mkono wake juu ya ndoa yako, juu ya huyo aliyeinua mkono wake juu ya maisha yako. Mpendwa mtazamaji wangu, mahali popote ulipo, ghadhabu ya Mungu imewaka juu yake. Leo lazima wapigwe.
Maadui zako watapigwa, maadui zako wataangamizwa, maadui zako wataharibiwa. Kila aliyesimama kinyume na wewe watapigwa kwa majina yao, watapigwa katika jina la Yesu. Mkono wa Mungu umesimama juu yao kuangamiza kila nafsi ya mwanadamu iliyosimama kinyume na wewe. Pendwa mtazamaji, ghadhabu ya Mungu ilipowaka pale Misri, aliua wazaliwa wa kwanza wote wa Farao, akaangamiza mzaliwa wa kwanza wa kila mtu katika taifa la Misri. Ghadhabu ya Mungu ilipowaka, alisababisha mabaya ya wapate wanadamu. Na leo ghadhabu ya Mungu imewaka. Maadui zako ninapotamka maneno haya wanapigwa kwa jina la Yesu. Kila aliyeshika maisha yako, kila aliyeingilia kati na kuharibu kazi yako, aliyesababisha ukafukuzwa kazi, mkono wa Mungu umewaka juu yake, mkono wa Mungu umesimama juu yake, mapigo yanaachiliwa juu ya maisha yake. Na katika jina la Yesu, iwe ni bosi wako, katika jina la Yesu, iwe ni mwanadamu yoyote, leo maisha yake yanaharibiwa. Ghadhabu ya Mungu imewaka kuhakikisha hakuna atakayebaki salama. Kama walifikiri, mpendwa mtazamaji, wamekumaliza, leo nimekuja kuambia hawajakumaliza, maana ghadhabu ya Mungu imewaka. Angalia ghadhabu ya mfalme iliwaka kwa matendo aliyokuwa akiyatenda Hamani juu ya Esther na Mordekai, juu ya Wayahudi waliokuwa wakiishi Shushan Ngomani. Biblia inasema ghadhabu ya mfalme haikutulia mpaka pale Hamani alipotundikwa juu ya mti. Ndivyo itakavyokuwa kwako mpendwa mtazamaji wangu. Ghadhabu ya Mungu haitatuliwa juu ya haki zako. Wewe waliokudhulumu haki zako, waliokudhulumu pesa zako, leo wanapigwa kwa jina la Yesu. Mali zako zinaachiliwa. Ghadhabu ya Mungu haitatulia juu ya wale waliopanga mabaya ya kupate katika jina la Yesu. Mkono wa Mungu umesimama juu yao kupiga kuanzia nafsi zao mpaka vizazi vyao vya nne katika jina la Yesu. Maneno haya ninayotamka lazima yatokee kwako mpendwa mtazamaji. Ghadhabu ya Mungu imewaka. Usiogope, usiogope. Walisababisha ukalia, lakini ghafla watalia wao. Walisababisha ukakutana na huzuni, lakini ghafla huzuni itageuka upande wao. Walisababisha mabaya kupate, lakini ghafla mabaya yatawageukia, kwa sababu ghadhabu ya Mungu imewaka. Mungu aliona machozi ya Haman, machozi ya Mordekai. Mungu aliona machozi ya Esther. Mfalme anasema inawezekana vipi akafanya mambo mabaya mbele yangu kwa Malkia Esther? Haman akajikuta ghafla mambo yamebadilika. Ghafla mambo yamebadilika. Aliyakusudia yampate Mordekai yamempata yeye. Ndio maana ninakwambia mpendwa mtazamaji wangu, jambo la pili, hukumu zilizoandaliwa zikupate zitawageukia wao. Mabaya yaliyoandaliwa yakupate yatawageukia wao. Shida zilizoandaliwa zikupate watawageukia wao. Kila kilichoandaliwa kibaya kitawageukia wao, hawatabaki salama. Hii ni sauti ya Mungu, hili ni neno la Bwana, halitawaacha salama. Maadui zako popote walipo hawatabaki salama. Kila aliyeinua kinywa chake, kila aliyekunyoshea kidole, kila aliyesema mabaya, nataka nikwambie mpendwa mtazamaji, Mungu atawaacha salama, maana ghadhabu yake imewaka juu yao katika jina la Yesu. Ghadhabu ya Mungu imewaka juu ya maadui zako. Ghadhabu ya Mungu imewaka juu ya wale wote waliopanga mabaya, waliojiinua katika eneo lako la kazi, waliojiinua katika eneo lako la biashara, waliojiinua katika ndoa yako, waliojiinua katika kazi yako. Pendwa mtazamaji, ghadhabu ya Mungu imewaka na leo lazima wapigwe katika jina la Yesu. Hakuna atakayebaki, hakuna atakayeacha salama. Kama walifikiri wamekumaliza, sasa mkono wa Mungu umewageukia kuwamaliza. Kama wamefikiri wamekuweza, sasa mkono wa Mungu utageuka na kuwaweza wao. Kama wamefikiri wamekuangusha, sasa mkono wa Mungu utakuinua na wao wataanguka, na wakianguka hakuna atakayeinuka tena, na wakianguka hakuna atakayeweza kusimama, maana ghadhabu ya Mungu aliye hai imewaka juu ya kila mmoja aliyesimama kinyume na wewe kukupiga vita, aliyesimama kinyume na wewe kuyasababisha mabaya ya kupate. Angalia jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu, hakuna kukimbia, bali watakukimbia wao. Pendwa mtazamaji, jambo la tatu, jambo la tatu, hakuna kukimbia, bali watakukimbia wao. Ghadhabu ya Mungu imewaka leo, ghadhabu ya Mungu imewaka. Hii ni saa ya ushindi, lazima ushinde maadui zako. Hakuna kuwakimbia maadui. Mpendwa mtazamaji, wewe unanitazama popote ulipo, Mungu amenituma nikwambie, ghadhabu yake imewaka juu ya maadui zako. Acha kukimbia, acha kuogopa. Hakuna kukimbia, bali wao waliosababisha mabaya watakukimbia. Angalia, soma pamoja nami kitabu kile cha Nehemia, Nehemia mlango ule wa 6 mstari wa 11. Nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Naye ni nani aliye kama nilivyo mimi atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake?
Sitaingia. Huyu ni Nehemia mtumishi wa Mungu. Alijua Mungu aliye naye jinsi alivyo na nguvu na uweza kiasi ambacho hakuna mwanadamu atakayeweza kusimama mbele yake. Nehemia alijua siri hii. Na nimekuja kukwambia mpendwa mtazamaji wangu, hakuna kukimbia, bali wao watakukimbia. Maadui zako watakukimbia. Waliosababisha mabaya kwako watakukimbia. Hakuna kukimbia. Ghadhabu ya Mungu imewaka. Leo Mungu atakupigania, na wale wote waliofikiri kana kwamba watakuondosha kwenye hiyo ofisi watajikuta wanaondolewa wao, watajikuta wakiondolewa wao, watajikuta wakipata changamoto ambao hakuweza kufikiri kama zingewapata. Huyo bosi wako anayejifanya yeye ndio mwenye sauti ndani ya hiyo ofisi, usiogope mpendwa mtazamaji wangu, leo ataondolewa kwa jina la Yesu. Huyo anayejifanya kwamba yeye ndio kila kitu kwenye hilo eneo, usiogope mpendwa mtazamaji wangu, mkono wa Mungu umesimama kulipiza kisasi kwa yale yote aliyokufanyia. Nehemia anasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Hapana, haiwezekani. Eti niingie hekaluni nijifiche? Haitawezekana. Sitakimbia wala sitaingia kuificha nafsi yangu, maana mkono wa Mungu umesimama juu ya maadui zangu. Nimekuja kukwambia ujumbe unaosema ghadhabu ya Mungu imewaka juu ya maadui zako popote ulipo. Mpendwa mtazamaji wangu, inua imani yako, tazame Mungu aliyenituma. Mungu amenituma nikwambie ghadhabu yake imewaka juu ya maadui zako. Leo ninapotamka maneno haya, maadui zako lazima waangamie, maadui zako lazima wapigwe. Pale ulipo mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikushirikishe jambo hili la imani, jambo hili la imani, jambo hili la imani. Chukua simu yako, inua simu yako, shika simu yako hapo ulipo. Nataka niombee. Leo lazima upokee muujiza wa kazi. Wewe unayetaka kazi kwa njia ya simu yako, utapigiwa simu waliokuwa wanazuia baraka zako katika jina la Yesu. Leo utapigiwa simu, leo utapigiwa simu kuitwa kwenye kazi, kurudishwa kazini. Leo utapigiwa simu za kulipwa pesa zako. Waliokudhulumu watakutafuta wakulipe pesa zako. Baada ya kipindi hiki, nataka nikuhakikishie pendwa mtazamaji wangu, wewe unayedai pesa watakulipa wanaokudai katika jina la Yesu. Wewe unayetaka kufanya biashara katika kitu chako chochote, nataka nikuhakikishie baada ya kipindi hiki kuisha, kuna simu zitapigwa na utapokea unachokitaka katika jina la Yesu. Wewe uliokuwa ukitafuta kazi kwa muda mrefu, umepeleka maombi yako na ulikuwa upigiwi simu kuitwa kazini, leo utapigiwa simu na utapata kazi unaitaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hii ni saa ya ushindi. Lazima ushinde katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Shika simu yako niombee, shika simu yako niombee, alafu nitakupa maelekezo machache. Shika simu yako alafu nitakupa maelekezo machache. Inua simu yako, elekeza kwenye TV yako, sema maneno haya: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu muujiza wangu umeachiliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Weka simu yako, nyosha simu yako namna hii, niombee katika jina la Yesu. Baba, naachilia upako kwenye simu iliyonyoshwa, naachilia nguvu ya Mungu kwenye simu katika jina la Yesu. Sasa anapokwenda kutuma message yake, muujiza wa baraka zikaachiliwe katika maisha yake, anachokitaka akipate katika jina la Yesu. Kama alikuwa anadai watu pesa, pesa zake zikaachiliwe. Kama alikuwa anataka apate kazi, akapigiwe simu na kupata kazi anayoitaka katika jina la Yesu. Chochote unachokitaka wewe uliyenyosha simu yako na kutamkia kwa jina la Yesu, kimeachiliwa kwako sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sasa mpendwa mtazamaji, baada ya kuibariki simu yako, washa simu yako, tuma message yako sasa hivi, andika maneno haya: ghadhabu ya Mungu imewaka kwa watesi wangu. Andika message yako sasa hivi, andika message yako, jiambatanishe kwa imani, sema ghadhabu ya Mungu imewaka kwa watesi wangu. Tuma message yako sasa hivi kwa namba 0749 25 93 22. Tuma message yako kwenye namba nyingine ya Tigo 0718 47 29 49. Tuma message yako sasa hivi, pendwa mtazamaji wangu, sema ghadhabu ya Mungu imewaka kwa maadui zangu, imewaka kwa watesi wangu, walioshika kazi yangu, walionifukuzisha kazi, waliosababisha mabaya. Ghadhabu ya Mungu imewaka kwa watesi wangu. Ghadhabu ya Mungu imewaka kwa watesi wangu. Tuma message yako hiyo sasa hivi. Unapotuma message yako, mkono wa Mungu unagusa hilo hitaji. Mkono wa Mungu unagusa maisha yako. Mkono wa Mungu unagusa unachokitaka. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Pokea ushindi wako. Pokea baraka zako. Pokea kilichoibiwa na kirejesha kwako katika jina la Yesu. Kila ulichonyang'anywa kimeachiliwa katika jina la Yesu. Wadai wako wanatuma pesa yako. Wadai wako wanatuma pesa yako kwa jina la Yesu Kristo. Ulipopeleka maombi yako Wanaanza kukukumbuka. Simu za kazi zitapigwa kiasi ambapo hukuwahi kutegemea katika jina la Yesu. Na kila unachokitaka baada ya kutuma meseji yako kimekwisha kuachiliwa kwako sasa hivi. Pendwa mtazamaji, hii ni saa ya ushindi, lazima ushinde. Endelea kutuma meseji yako, endelea kutuma meseji yako. Sema, andika maneno ya GHADHABU YA MUNGU IMEACHILIWA KWA WATESI WANGU, GHADHABU YA MUNGU IMEWAKA KWA WATESI WANGU. Pendwa mtazamaji, baada ya kutuma message yako, sasa ninataka nikushirikishe jambo hili la baraka. Imani ni uhakika na ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Mshukuru Mungu kwa sadaka yako hapo ulipo. Shukuru Mungu kwa namba 0749 25 93 22. Tuma sadaka yako sasa hivi. Hiyo ni namba ya Vodacom M-Pesa. Tuma pia kwenye namba ya Tigo Pesa 0718 47 29 49. Ni namba za sadaka. Inua, tuma sadaka yako. Tuma sadaka yako. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa kuwa ghadhabu yako imewaka kwa maadui zangu. Fanya hivyo kwa imani. Mpendwa mtazamaji wangu, popote ulipo, mkono wa Mungu hautaondoka kwako. Nami nataka nikuombee wewe ambaye unatuma sadaka yako sasa hivi. Kila unachokitaka kwa kutuma sadaka yako, pokea katika jina la Yesu. Pokea muujiza wa kazi, pokea muujiza wa mafanikio. Uliyetaka kuolewa, pokea ndoa yako katika jina la Yesu. Uliyetaka kuoa, pokea ndoa yako kwa jina la Yesu. Pokea mchumba unayemtaka, pokea mke unayemtaka, pokea mume unayemtaka, pokea nafasi ya kazi unayotaka, pokea kupandishwa cheo, pokea kuongezewa madaraja kazini katika jina la Yesu Kristo. Pokea nafasi, pokea nafasi unayoitaka, pokea muujiza wako, pokea unachokitaka. Mkono wa Mungu usiondoke kwako kwa yale yote unayotaka, kwa kutuma sadaka yako, kwa kuinua imani yako, kwa kujiunganisha na sadaka yako. Mkono wa Mungu usiondoke kwako. Mkono wa Mungu kakufanyia yale yote unayotaka. Pokea amani kwenye ndoa yako, pokea furaha katika majina la Yesu. Pokea unachokitaka. Wewe unayetaka baraka, unayetaka mafanikio kwenye kazi, unayetaka mafanikio kwenye biashara, pokea kwa jina la Yesu. Mungu akaikumbuke sadaka yako unaituma sasa. Mungu akaikumbuke katika jina la Yesu, na kila unachokitaka akakutendee siku ya leo. Mungu akakutendee katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikahitimishe kipindi hiki kwa kuomba na yule ambaye yuko tayari kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hapo ulipo unataka kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, fuatana pamoja nami maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru siku ya leo, nimeamua kukupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Badilisha maisha yangu kuanzia leo, niweze kupokea maisha mapya ndani ya neema yako Yesu Kristo. Mambo ya kale nikayaache, na dhambi zote zilizonitenganisha mimi na wewe kuanzia leo natangaza kuziacha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Pendwa mtazamaji wangu, Mungu akubariki kwa kuokoka. Tuma message yako, sema nimeokoka, ninapatikana mahali fulani. Tuma majina yako yote matatu, nitaendelea kukuombea. Pendwa mtazamaji wangu, tuma message yako. Tuma message yako kama ambavyo nimekuelekeza, lakini pia tuma sadaka yako kama ambavyo nimekuelekeza. Mkono wa Mungu hautapunguka katika maisha yako. Kuna kitu kikubwa kinafanyika katika maisha yako, nami nitaendelea kukuombea kila ninapopokea message za watu, hata kama wakati mwingine nachelewa kuzijibu, lakini uwe na uhakika message yako ninakuombea asubuhi, mchana, jioni, kila juma. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumaa nimekuwa nikifunga kuomba kwa ajili ya wewe mtazamaji wangu. Nimekuwa nikifunga kukuombea wewe unayetaka kazi upate kazi, kukuombea wewe unayetaka ndoa upate ndoa. Uwe na uhakika ni Mungu aliyenituma nifanye kazi hii ya kumtumikia ili wewe uzione baraka za Mungu katika maisha yako. Na sasa nataka nikamalizie kwa kukutamkia baraka kila ulichokifanya katika jina la Yesu. Mkono wa Mungu usiondoke kwako. Wewe uliyetuma message yako, mkono wa Mungu usiondoke kwako. Wewe uliyetuma sadaka yako, mkono wa Mungu usiondoke kwako. Ukafanyiwe yote unayotaka kwa uwezo wa jina la Yesu. Na kila mkono wa adui uliosimama juu ya maisha yako, mkono wa Mungu kalipe kisasi katika jina la Yesu dhidi ya maadui zako. Hasira za Bwana zikasimame kukupigania wewe unayetaka Mungu akupiganie, wewe unayetaka baraka za Bwana, wewe unayetaka mafanikio, pokea yote unayotaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akubariki mpendwa mtazamaji wangu. Kumbuka hii ni saa ya ushindi, inapatikana kila siku ya Jumamosi saa 4 kamili asubuhi kupitia televisheni yako ya Star TV, na siku ya Jumatano saa 4:30 asubuhi ni marudio yake. Mungu akubariki. Usiache kufuatilia juma lijalo, mjulishe na mwingine kwamba saa ya ushindi ni kila siku ya Jumamosi saa 4 kamili asubuhi na marudio yake Jumatano saa 4:30 asubuhi. Uwe na baraka za Bwana. Amen.